Unaitwa mlango wa imani. Tutauangalia kwa upana kulingana na kitabu cha Matendo 14:27. Mlango wa pili ni mlango wa tumaini. Tutajifunza kulingana na Hosea 2:15. Usio na wasiwasi, tutakwenda taratibu. Mlango wa tatu ni mlango wa kinywa au mdomo kulingana na kitabu cha Zaburi 141 mstari wa 3. Mlango wa tatu ni mlango wa kuhubiri au mahubiri. Tutajifunza na tutajua kulingana na Wakolosai 4 mstari wa 3. Lakini pia kuna malango ya nyumba ya Bwana, kitabu cha Walawi 2:29-3. Lakini pia kuna malango ya mauti. Hapo ndio pagumu. Unawezaje kuishi mpaka miaka 70? Dunia itakwambia kuishi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sio kweli. Biblia hii haijasema hivyo. Kuna milango ukifuata utaishi maisha marefu, na watoto wako na wajukuu wako wataishi maisha marefu. Lakini kuna milango usipojua utakufa na ujinga wako kabla ya wakati. Daudi anasema, Mungu, naomba nione wema wako katika nchi ya walio hai, sio waliokufa. Sio mpaka usiku ndio uje uone wema wa Mungu. Mungu anataka kubariki ukiwa hai, ili urudi na moyo wa shukrani. Mungu anataka uone wajukuu wa wajukuu wako watakapokusindikiza, usindikizwe na utukufu. Anasema haina maana mwanadamu akiishi maisha marefu alafu akazikwa ovyo. Maziko yana utukufu. Hadi mambo ya kimwili sio ya kimwili, ni Biblia. Muombe Mungu akupe maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda kaburini kufanya nini? Unaenda kupumzika kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko unakotaka kuwa unataka kwenda kufanya nini? Hakuna shukrani, hakuna mahubiri, hakuna chochote. Ni kupumzika. Uwe hapa hapa tupambane ili kieleweke na Bwana ajitukuze kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kuna malango ya mbinguni. Sasa leo nataka kuongea malango ya kwanza, yanaitwa malango ya sifa na shukrani. Malango ya sifa na shukrani. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 11. Kihuduma inapofika mwisho wa mwezi tunakuwa na ibada ya shukrani. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Na napenda kidogo kwa utulivu kabisa. Natamani, ngoja nikwambie kitu. Bora ujue neno moja kwenye Biblia nzima hii kuliko kuja kupoteza muda kanisani. Jitahidi. Ukiweza kuandika andika, ukiweza kusikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Ili unapotoka wewe umepiga hatua nyingine. Usipende kwenda kanisani ukapoteza muda. Umeacha mengi nyumbani. Amua kupokea alichokuandalia Mungu kwa ajili yako. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea. Itakusaidia katika mambo mengi. Niulize swali, kwa nini tunaimba kanisani? Ibada sehemu ya kwanza tunasema jamani, wakati wa sifa sasa. Kwa nini? Kwa nini sisi kwenda kanisani? Neno la leo Isaya 15 tunajifunza. Kwa nini tunaimba? Kwa sababu ni amri ya Mungu. Amri ya Mungu kivipi? Soma kitabu cha Zaburi sura ya 100. Tuangalie pamoja. Zaburi 100. Sikiza kwa makini. Anasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mstari wa pili. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Mstari wa pili. Njooni mbele zake kwa kuimba. Mungu anahitaji hata unapokuwa nyumbani kwako unataka kupiga magoti kuomba, usianze kuomba bila kuimba. Atuingii nyumbani mwa Mungu gutugutu. Sijui kama Kiswahili kizuri. Hata kama una maumivu makali moyoni, umepigwa kwa sehemu fulani, usianze kwenda kulia kwa Mungu. Au atulii mbele za Mungu kabla ya kuanza kuimba.
Mtumishi wa Mungu Ayubu akasema, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati watoto wake wamekufa, wajukuu wamekufa, familia yake yote imekufa, akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Akamwimbia Mungu. Kitabu cha Ayubu chote ni utenzi. Ngoja nikwambie kitu. Unapoenda kumsifu Mungu na kumwimbia wakati una maumivu, inaitwa dhabihu. Kuna tofauti kati ya sadaka na dhabihu. Sadaka unatoa kwa moyo wa shukrani, dhabihu unatoa kwa moyo wa maumivu. Hata hili litapita. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Unapoenda mbele za Mungu, hatuendi kwa kuanza kuongea. Hatua ya kwanza mbele za Mungu ni kuimba. Na ukitaka kujua ninachokisema, ukiwa kanisani, jitahidi siku moja, anza kuona pumzi unavyovuta, mapafu yanavyotanuka. Haleluya! Imba kwa kumaanisha, vuta pumzi kwa kumaanisha, toa pumzi kwa kumaanisha. Kuna neema inaingia ndani yako ambayo ni ushindi mkubwa, kwa sababu ndani yako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hatuimbi Baba tena kutukuza, hatuimbi kizungu, tunaimba, tunatoa sauti, tunamwimbia ambaye ameumba mapafu haya, tunamwimbia ambaye ameumba tumbo hili, tunamwimbia ambaye ameumba kichwa hiki. Mlango wa kwanza wa maisha ni kuimba. Mtoto anapotoka tumboni, kwa nini anakaa kimya? Na mtoto akitoka tumboni amekaa kimya, jua imekwenda, imekwisha hiyo. Labda itokee muujiza wa Mungu. Ni mtoto wa ovyo kabisa, mpaka Mungu afanye jambo la tofauti. Hatua ya kwanza anaimba, anamsifu Mungu kwamba nimeingia duniani. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, kitu cha kwanza kikubwa ni kuimba. Mungu akiinuka akakuangalia unapoimba, umemaliza matatizo yako, kwa sababu adui atakimbia. Hakuna shetani anapoweza kukimbia au kukaa mahali ambapo umeamia kumwimbia Bwana. Ametenda mema huyu Yesu. Wewe ndio kwa kumaanisha, tusimame kidogo. Maana leo namtukuza, amtenda mema huyu Yesu ndio. Hebu cheza kwa namna tofauti mpaka jasho likutoke.